Niliona sino adha kubwa tunayopata ni mawasiliano ya simu. Mawasiliano ya simu katika kata hii ya Secheda kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Ukitaka kufanya mawasiliano mpaka upande kwenye mti au upande kwenye kisu, upate sehemu ambayo ni nzuri zaidi, lakini ni kwa uchache, sio hakuna sehemu ambazo ni za uhakika. Kwa hiyo tunapata shida sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie kwa hii jambo hili. Ni jambo ambalo wakati mwingine yani inatunyima sio fursa za kiuchumi, kwa sababu siku hizi tunaenda na mitandao. Kwa hiyo mafanikio kwa kweli ni sio makubwa kwa sababu ya mawasiliano ya simu. Kwa hiyo serikali tunaiomba ya Mama Samia, mimi najua ni serikali sikivu. Kwenye kata hii tumepewa, Mheshimiwa mbunge alishatuambia kwamba sisi ni miongoni mwa kata sita ambazo wamepata mnara wa mawasiliano ya simu. Kata ya Secheda ni kata iliyo miongoni mwa kata hizo sita. Kwa hiyo mpaka dakika hii bado tunasubiria. Kwa hiyo tunaomba serikali ituharakishie ili tuende na wakati.
Kabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, upungufu wa walimu katika shule zetu za msingi. Pili, miundombinu mibovu ya barabara hususan barabara toka Luhmanda kupitia Mabish Orbesh hadi Mia kwenda Basodeshi wilaya Hanang haina kivuko kati ya Mia na Basodeshi. Tatu, barabara toka Orbesh Kamdai na kuunganisha Endamburgas wilaya Mbulu inahitaji kivuko kati ya Orbesh na Kamdai na daraja kati ya Kamdai na Endamburgas wilaya Mbulu. Barabara hizi zote zinahitaji kuchongwa kwa kiwango cha changarawe. Nne, daraja la mto Dongobesh limebomoka na linahitaji ukarabati au kujengwa upya. Tano, hatuna maji safi na salama. Maji ya kimtandao ya chemchemi ya mto Endamana yasambazwe kwenye vitongoji vyote vya kijiji cha Orbesh. Sita, mtandao wa mawasiliano ya simu unasumbua kwa kuwa hatuna mnara wa simu ulio karibu kwa mitandao yote. Saba, nishati ya umeme haikuwafikia wananchi kwenye vitongoji vyote vya kijiji cha Orbesh, hususan kitongoji cha Genderiandi, Diloda, Mia na Kamdai na shule ya msingi Orbesh, Mia na Kamdai pamoja na taasisi zote za kidini.
Ninaamini pamoja na timu yangu yale yote tunayachukua tutayafikisha serikalini, kwamba hapa
Makofi jamani, makofi.
eneo hili tumeona tatizo la barabara. Tumetembea kabla hatujaingia hapa, tumeona kwa kweli ile barabara ni kama pario ya ng'ombe, mpaka kwenye lile eneo ambalo tumekuta korongo pia imekatika, ambayo inaunganisha ng'ambo ya pili ni wilaya ya Hanang. Na tunajua barabara ni kama mshipa ndani ya mwili, si ndio? Na kama hamna barabara kwa jinsi ambavyo mmesema kwenye risala hapa, mna wakulima wazuri, ekari kama mnatoa gunia 35, mimi nafikiri tunawapongeza. Na kwa sababu ya tatizo la barabara hili tutalifikisha, tutawasiliana pia na mheshimiwa mbunge, tutawasiliana na watu wa serikali, injinia, na kuona kwamba ikibidi hebu waje watembelee hilo eneo. Na bahati nzuri mheshimiwa diwani amesema imeingia kwenye mpango wa halmashauri ile barabara kutambuliwa, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha na wilaya nyingine. Mimi nafikiri kwamba kazi yetu sisi chama ni kusukuma na kuona kwamba kwenye kama kipindi hiki cha mwaka huu wa 2024/25 haikupata budget. Kwa hiyo kwenye mwaka unaokuja wa 25/26 tuhakikishe kwamba imepata budget ili iweze kufanyiwa kazi na watu wapate daraja ili mawasiliano yawe ya pande zote, watu waweze kulima vizuri, waweze kufanya biashara, watu watembeleane. Mimi nafikiri itakuwa muhimu sana. Na mimi nafikiri pia mmetenga eneo la ekari 3 kwa ajili ya zahanati. Mimi niwaombe, eneo la ekari 3 kwa zahanati ni dogo jamani. Kwa eneo hili kwa jinsi inavyoonekana hivi, kweli sisi ni maskini kiasi kwamba tunatenga ekari 3 kwa ajili ya zahanati? Tunahitaji hiyo huduma. Mimi niwaombe, mimi nafikiri kwa uzoefu ambao ninao, mara nyingi kama eneo limekuwa la chini sana, isiwe chini ya ekari 5 na kuendelea, kwa sababu huduma hizi ni endelevu, maanaye baadaye itakuwa kituo cha afya na kadhalika. Ukitenga ekari 3, mimi naamini ya kwamba haitatosha. Kwa hiyo niwaombe watu wa Eneo hili ambalo zahanati umetaja ni hapa au ni Orbesh? Orbesh. Hebu eneo hilo mimi nafikiri watu wa halmashauri, mwenyekiti tena mna mwenyekiti, mimi nadhani yuko vizuri na halmashauri yake. Hii iko ndani ya uwezo. Mimi nadhani tafuteni eneo liwe pana, hata tukiwaambia watu wa serikali mara nyingi wanaanza na eneo kwamba eneo lipo la kutosha. Kwa hiyo mimi nafikiri hili mkilichukua mkalifanyia kazi, mimi nadhani mheshimiwa diwani yupo, tutaendelea kuwasiliana kuona kwamba angalau mmetenga eneo la kutosha. Kwa hiyo niwaombe kwenye maeneo hayo. Mimi kwenye eneo hili bado tuwapongeze watu wa kata kwa ujumla, kama ambavyo amesema mheshimiwa diwani kwenye utekelezaji wa ilani. Mimi nafikiri kwamba serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imeleta fedha nyingi sana kwa ajili ya maeneo mbalimbali. Mmetaja elimu, mmetaja afya, maeneo yote kwa ujumla. Mimi nafikiri watu wa hapa ni vizuri tukawajibika. Yale yanayotuhusu sisi wananchi, hebu tuyafanyie kazi. Yale ya serikali, mimi naamini fedha zitaendelea kuja, kwa sababu tunaye mwakilishi wetu mheshimiwa diwani anapokuwa kwenye vikao vya halmashauri anawasilisha taarifa na kila kijiji, maana tunakuwa na vikao kwenye maeneo yetu kuona kwamba tuna mapungufu gani. Zikifuata utaratibu, tunaamini kwamba bado serikali yetu ni sikivu kama ambavyo inaleta fedha nyingi.